Sisi wanamtandao wa kupinga rushwa ya ngono Tanzania na washiriki wote wanaopigania haki za binadamu na makundi ya pembezoni kutoka kwa takribani asasi 200 toka ngazi ya jamii hadi taifa tuliohusika na uchambuzi yakinifu wa mapendekezo ya awali ya mabadiliko ya sheria hii na kutoa tamko letu kwa Tume ya Taifa ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU. Sisi wanamtandao unaopinga rushwa ya ngono hatutakubaliana au hatukubaliani kabisa na marekebisho yaliyobainishwa kwenye kifungu hiki cha 10B ambacho kinasema, naomba kunukuu, au kuhaidi au kutoa upendeleo wa kingono au upendeleo mwingine wowote kwa mtu ambaye yuko katika nafasi ya madaraka au mamlaka, kumshawishi kutumia mamlaka yake kwa niaba yake katika kumpa ajira, kupandisha cheo, haki, heshima au matibabu ya upendeleo mwingine. Anatenda kosa na baada ya kutiwa hatiani atawajibika kulipa faini ya si chini ya shilingi milioni 2 lakini isiyozidi shilingi milioni 10 au kifungo cha muda wa si chini ya miaka 5 lakini kisichozidi miaka 10 au vyote viwili kwa pamoja. Na tunapendekeza kifungu hiki kifutwe kabisa, kwani kinaenda kinyume kabisa na dhana nzima ya kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, na kinalenga kumlinda mhalifu kwa maana ya mtu ambaye mwenye nguvu, badala ya kuwa msingi wa kuzuia uhalifu wa kulinda haki. Kwamba tunadai kifungu cha 25 kibaki kama kilivyokuwa na kiendelee kutumika hivyo hivyo kwa sababu kinajitosheleza. Na tafsiri nzima ya rushwa ya ngono ni rushwa tunaangalia ambayo inatokana na matumizi mabaya ya nguvu. Kwa kauli moja tunadai Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linatuwakilisha sisi wananchi lisipitishe madai haya, kwani kazi ya bunge ni kutunga sheria na kulinda haki na sio kutunga sheria za kumlinda mhalifu. Tunatarajia tuwe na sheria ambazo zinatenda haki. Na tunatoa wito kwa Watanzania wote, watetezi wa haki za binadamu, hususani wanawake na watoto wa kike, kuweza kupinga vikali kuingizwa kwa kifungu hiki cha 10B kwenye huu mswada ambao unapelekewa maoni sasa hivi. Sisi wanamtandao tunaopinga rushwa ya ngono tunatambua nyongeza ya kifungu cha sheria hii namba 10B ni kinyume kabisa na sheria za kimataifa, sheria za kuzuia rushwa za SADC, umoja ambao ni Umoja wa Afrika, na kanuni zote zinazoongoza Muungano wa Afrika Mashariki zinazokataza rushwa ya ngono. Tunatambua sheria ya kupambana na kuzuia rushwa ya ngono imetoa tafsiri nzuri kabisa ambayo inatofautisha rushwa ya ngono na rushwa nyingine. Na kwa mujibu wa sheria hii ya kupambana na kuzuia rushwa yenyewe inatafsiri kwamba rushwa ya ngono inahusisha wenye mamlaka kutumia vibaya mamlaka yao kudai rushwa ya ngono. Ndugu waandishi wa habari, rushwa ya ngono ina athari nyingi sana kwa muhanga, ikiwemo kumpokonya na kudhalilisha utu wake, lakini pia kumnyima hata fursa za kukuza vipaji vyake na kuendeleza kumfanya awe mtumwa wa ngono, na pia kutoa nafasi za upendeleo kwa mtu asiye na sifa stahiki. Rushwa ya ngono huathiri kwa kiwango kikubwa uchumi wa taifa pale ambapo inasababisha matumizi mabaya ya rasilimali watu, hivyo kudhoofisha jitihada za kupambana na umaskini. Inahujumu utu wa taifa kwa kugeuza haki kuwa upendeleo. Kwa kuzingatia matokeo ya tafiti zilizofanywa na TAKUKURU kwa kushirikiana na wanamtandao wanaopinga rushwa ya ngono, tunatambua ukubwa wa tatizo hili kwenye jamii yetu, ikiwa ni pamoja na majumbani pia kwa watumishi wa kazi za nyumbani wakiwa wahanga Wakuu katika hili. Mashuleni pia wanafunzi na hasa wasichana wamekuwa wakiathirika zaidi kwenye swala hili la rushwa ya ngono. Kwenye maeneo mengi ya utumishi wa umma na binafsi, maeneo ya biashara, kwenye hospitali zetu hasa kwa wagonjwa wa kike na hata kwenye taasisi za kidini, mambo haya yamekuwa yakitokea sana. Hata hivyo, licha ya mafanikio haya, tumeshangazwa sana kwa kuendelea kupuuzwa kwa mapendekezo yetu ambayo tumekuwa tukiyatoa mara kwa mara ya kufutwa kifungu cha nyongeza cha 25B cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa na kilichompokonya muhanga haki na badala yake kuongeza kifungu cha 10B kinachohalalisha kuendeleza matumizi mabaya ya mamlaka kwa njia ya kumhukumu muhanga wa rushwa ya ngono kama mbinu ya kuwanyamazisha na kuzima moto wa mapambano dhidi ya rushwa ya ngono. Tamko hili limeandaliwa na mtandao wa kupinga rushwa ya ngono Tanzania. Asanteni.